Kwingineko, mbunge wa Nyando Fred Outa ametoa wito kwa jaji mkuu mtarajiwa David Maraga kuhakikisha ameendelea na mabadiliko yaliyoanzishwa na mtangulizi wake Dr. Willy Mutunga katika idara ya mahakama. Alisema hayo baada ya kukumbana na hali isiyotarajiwa pale alipotiwa rumande usiku kucha na mahakama ya Kisumu. Mbunge huyo amesema tofauti na matarajio yake, alikumbana na maji safi pamoja na vyoo katika rumande hiyo, mbali na mapokezi mema kutoka kwa maafisa wa polisi. Rashid Ronald na taarifa hiyo kwa kina.
Fred Outa aliachiliwa leo mchana baada ya kukaa rumande usiku kucha katika mahakama ya Kisumu, na asema alishuhudia hali ambayo hakutarajia kamwe.
I want to tell you there's no stitch. It was clean inside. They have toilets that are permanently flushing. They have water inside. The place is kept clean. The food were really good. I ate inside. Even in the morning tea were really good. And the cordial relationship between the what do we call them? They are not inmates. And the police who are guiding us at night were really cordial.
Asema hiyo ni changamoto kali kwa jaji mkuu mpya David Maraga.
You see, this was something that was never seen before. And even other people who are coming to see their people who were inside, they were received well. The OCPD was good.
Hakimu mkuu wa Kisumu Julius Ng'arng'ar alimwachilia mbunge huyo kwa dhamana ya shilingi 100,000 huku akitaka kesi hiyo kusikizwa tena tarehe 8 Disemba. Na alipoondoka nje ya mahakama, mbunge huyo alipokelewa kwa shangwe na nderemo na wafuasi wake waliomiminika nje ya mahakama ya Kisumu wakati wa kesi hiyo.
A member of parliament for Nyando. Yes. The people had given me power, yes, to represent them. Yes. No amount of intimidation, yes, will stop me representing my people of Nyando. Yes.
Is that the whole case is about a transfer of a headmistress from this school. Allegedly, the new headmistress is supposed to be one that comes from the area of which Ahero Girls is. If that matter is true, I'd urge TSC and all the government national bodies and the Ministry of Education to please intervene and look into this matter.
Kesi yake itasikizwa tena tarehe 8 Disemba mwaka huu. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.